Mkataba wa shilingi bilioni 5.75 umesainiwa na mkataba huo ni wa mradi wa kufunga mfumo wa nishati safi ya kupikia katika makambi 22 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika mikoa 14, ambapo kati ya shilingi bilioni 5.75 za mradi huo, Wakala wa Nishati Vijijini REA itachangia shilingi bilioni 4.37 na kiasi kilichobakia shilingi bilioni 1.38 kitatoka JKT. Hafla hiyo imehudhuriwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko, ambapo amezungumzia umuhimu wa kuwatumia JKT katika miradi hiyo. Mbali na hilo, akizungumza baada ya kusaini mkataba jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigedia Jenerali Petro Emmanuel Ngata akimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele amesema JKT ni miongoni mwa taasisi inayokwenda kufaidika na mpango wa serikali kupitia REA. JKT itaweza kupata vifaa bora vya huduma mbalimbali zitakazowawezesha JKT kuondokana na matumizi ya nishati haribifu kwa mazingira katika makambi yake. Hii ni sehemu ya video ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akizungumza kuhusiana na kandarasi ya REA pamoja na mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigedia Jenerali Petro Emmanuel Ngata.
Mwanzo ule wakati tunawapa miradi ya REA tulilaumiana, nadhani unakumbuka. Lakini leo SUMA JKT katika wakandarasi ambao wanatupa fahari sisi Wizara ya Nishati ni SUMA JKT chini ya Brigadier Jenerali Ngata. Miradi yao wamemaliza kwa haraka, kwa muda, na hata wakati wanasaini hapa mimi moyoni kwa kweli nilikuwa nashangilia kwamba SUMA JKT anastahili kupata miradi mingine mingi zaidi, kwa sababu usimamizi wake wa miradi anayoifanya umetupa heshima kama serikali, na tunataka nikuhakikishieni kwamba endeleeni kuchapa kazi kwa staili hiyo hiyo, tunawategemea. Tunakwenda kwenye miradi ya kupeleka umeme vitongojini. Tumeanza na vitongoji 15 kila jimbo, tutaongeza vingine. Mimi ninataka nikuombe sana mwenyekiti wa bodi pamoja na management ya REA, mahali ambako mnaona kuna mahali panahitaji kazi ya dharura na ya haraka, SUMA JKT kwenye miradi ya transmission wameanza mwanzo huu, lakini wamethibitisha kuwa wanaweza kuifanya vizuri. Tunawatakia kila laheri na naomba muendelee kufanya hivyo hivyo kuanzia leo kwenda mbele. Tunataka Watanzania wapate umeme haraka iwezekanavyo kwenye maeneo yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa ni miongoni mwa taasisi inayokwenda kufaidika na mpango huu wa serikali. Kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, Jeshi la Kujenga Taifa litaweza kupata vifaa bora na huduma mbalimbali zitakazowezesha JKT kuondokana na matumizi ya nishati haribifu ya kupikia katika makambi yake. Aidha, kwa kusainiwa kwa mkataba leo ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mradi huu utakuwa ni suluhisho kwa JKT katika kupata nishati safi ya kupikia ya uhakika kwa ajili ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa walioko makambini na pia kuondoa matumizi ya kuni kwa kiasi kikubwa na hivyo kuwezesha kutunza mazingira yanayotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga kuhakikisha linashirikiana na Wakala wa Vijijini, Nishati Vijijini katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa ufanisi na unakuwa endelevu ili kuleta matokeo chanya ya malengo ya serikali na hivyo makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendana na mpango mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunaishukuru sana tena serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini, Mkurugenzi Mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini, wataalamu wa Wakala wa Nishati Vijijini pamoja na watendaji wa REA kwa kusaidia Jeshi la Kujenga Taifa kufanikisha kupata mradi huu. Tunaahidi kutekeleza mradi huu kwa weledi na ufanisi mkubwa kwa manufaa ya Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kwa ujumla.